Bana, mambo vipi mtazamaji wa Mkombozi TV? Mimi naitwa Manoni na niko hapa kwenye exclusive na Idea TZ, moja kati ya wanaharakati ambao wanafanya poa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava for this time. So ni upcoming ambaye anakuja kwa kasi ya ajabu. Idea TZ wanasema ma last born huwa wanadeka sana. Wewe ni first born ama ni last born?
Mimi last born.
Mwenyewe amecheka kidogo afu and then akatujibu swali letu, yani kama vile amepata kigugumizi, alikuwa anataka kutudanganya, lakini at the end of the day ametujibu. Una ukweli?
Yeah, ni kweli. Ni kweli. Siwezi kudanganya mbele ya kamera.
Kutoka Mwanza mpaka DSM kwa ajili ya harakati, lakini moja kati ya washikaji ambao ulikutana nao alikuwa ni Marioo na mlipata nafasi ya kuweza kufanya kazi pamoja kipindi hicho mnajitafuta. Yeye akawa ametangulia, bado umebaki na unaendelea pia kujitafuta. Unaweza kutupa situation zilivyokuwa miaka hiyo?
Yeah, mimi nafikiri ni kipindi kile ambacho tulikuwa tuna struggle, unajua, kutoka Mwanza mpaka Dar, nilikuja kurekodi ngoma.
Yeah.
Ngoma yangu ya kwanza nilifanya na Aba. So tukafikia ghetto kwa mshikaji mmoja hivi ni mwanetu, lakini sasa anafanya muziki upande wa mkoani. Yeah, sasa katika nyumba ambayo tulikuwa tumefikia na Marioo tulikuwa tuna share vitu vingi, kupikia tusosi nini, yani kama familia. Yeah, kwa hiyo mwisho wa siku nikaenda nikafanya ngoma kwa Aba, fanya ngoma kwa Aba, ndio tuko na Marioo. Fanya ngoma kwa Aba, baada ya hapo nikaenda nikashuti Nairobi. Kwa hiyo kipindi kile mimi na Marioo tulikuwa marafiki. Yeah, uhusiano wetu umeanzia katika harakati za muziki.
Hapo ndio ambapo ushikaji ulipoanzia for the first time.
Yeah.
Kwenye projekti zako ambazo nimepata nafasi pia kuweza kuziona ni projekti moja tu ambayo umefanya collab na Baraka the Prince. Kwa nini alikuwa Baraka na pengine asiwe Marioo ambaye mlihustle naye since day one mpaka hapa ambapo amefika kwa sasa?
Mimi nafikiri kwamba kila kazi au kila ngoma ambayo mara nyingi tunajaribu kurekodi, huwa tunaangalia msanii gani ambaye anaweza kafiti kwa ngoma hiyo. Yeah, mfano za ngoma ikamtaka mtu fulani ukafanya naye, ngoma ikamtaka huyu ukafanya naye. Inaangalia tu kwamba ngoma inamhitaji nani. Yeah.
Kitambo, lakini Aba ni producer ambaye umefanya naye kazi na ukizungumzia miongoni mwa maproducer ambao sio cheap, basi uweze kwa maproducer ambao sio cheap, yani so rahisi hivyo kama jinsi ambavyo wengine wanawachukulia, basi Aba ni miongoni mwao. Kulikuwa kuna ugumu gani kukutana naye na kufanya naye kazi?
Mimi nadhani ugumu haupo. Ugumu haupo kwa sababu ni producer ambaye anafanya vizuri na pia namheshimu. Na ni moja kati ya familia, moja kati ya familia. Yeah, ugumu haupo, sema tu wakati ukifika pia tutafanya naye kazi. Yeah, wakati ukifika tutafanya naye kazi, lakini ugumu haupo. Yeah.
Momenti ipi ambayo unaikumbuka mlishawahi kupita na Toto Badi kipindi hicho cha nyuma ambayo haiwezi kaja ikafutika kichwani kwako kiwepesi wepesi?
Utani ni mwingi, utani ni mwingi na mara nyingi tulikuwa tunafuata maji bondeni, tunaleta nyumbani, alafu tulikuwa na kauli moja tunasema don't forget, don't forget. Mara tupige picha bwanangu, tupige picha. Muda hautoshi, tupige picha. You never know, pengine jambo lolote ambalo linaweza likatokea.
Yeah.
Yeah, tulikuwa tunapenda sana utani huo sana. Yeah, lakini tulikuwa ni watu wa masiala sana.
By the way, don't forget ndio ambayo inaendelea kuishi cause nimeona pia hata kwenye baadhi ya matukio ya hivi karibuni mnakutana sehemu mtu anaonesha bado kuna kitu ambacho anakikumbuka cha nyuma ambavyo mlishia kupitia kwenye hustling zenu za music.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa nini? Yani imekuwa tofauti na jinsi ambavyo tumekuwa tukisikia stories za mastaa kwamba wanalinga, pengine ushie kufanya naye hustling kipindi cha nyuma, this time kukutana naye aweza akakumbuka tena kile ambacho mlishia kukipitia. Kwa Marioo imekuwa tofauti.
Mimi nahisi ubinadamu unaanza na mtu mwenyewe. Lakini Marioo ni mtu poa na mara nyingi tukikutana katika sehemu za sanaa au kwenye mashow, kwenye mastudio, sehemu yote ambayo tupo ndani ya sanaa, hata nje ya sanaa pia.
Yeah.
Ni mtu ambaye ni poa sana. Yeah. Sioni kama kuna utofauti wowote baina yangu mimi na yeye. Yeah. Lakini time ikifika kufanya kazi, tunafanya kazi. Yeah.
That's good.
Hii hapa ni exclusive ambayo imetukutanisha pamoja kwa siku ya leo na moja kati ya washikaji ambao wanafanya harakati za music. Tumeanza kidogo kwa kumzungumzia Marioo kwa sababu huyu ni moja kati ya wana ambao mshikaji aliweza kuhaso nao kipindi cha nyuma. So tumeona this time mahusiano bado yako fresh, lakini ambacho tunabakiwa kuwepo nacho ama swali ambalo tunabakiwa kuwepo nalo ni kwamba kwa nini hadi hii leo hawajafanya collab? Hiyo atakuja tujibu baadaye, lakini kwa sasa tuigeukie project ya Kiboko challenge kule TikTok, kwenye mitandao ya kijamii tumeona mrejesho umekuwa ni mzuri hasa kwenye upande wa challenge. Nadhani ni kwa nini?
Mi nahisi kitu kizuri kinajiuza bro. Ukitoa kitu kizuri hakuna mtu ambaye anaweza kapinga.
Yeah.
Yeah. Moja ya kitu ambacho naweza nikasema ni better sana hususan katika kazi yangu. Kazi yangu ina ubora upande wa maandishi, upande wa studio. Yeah, nahisi imekaa vizuri sana. Ndio maana sababu ya watu hata ngoma mtu kiweza mtu kushare na nini inakuwa ni vyepesi kuletea majibu hususan katika challenge au katika mtu kukusupport. Yeah.
Siku tatu, lakini challenge imekuwa ni kubwa sana.
Yeah, ni kweli kama nilivyosema, na pia ndo hivyo, mziki mzuri tu bro. Ukiwa na mziki mzuri hakuna mtu ambaye anaweza kakunja upande wa challenge kivyo vyote vile. Yeah.
Hapa tunakamilisha ile sentence ambayo inasema sikio halikatai mziki mzuri, ambao mziki mzuri huu pia ulimfikia.
Yeah.
Nimeiona pia Doto Magari ameifanyia kichallenge fulani hivi, nimependa sana bro.
Yeah. Doto Magari ni yule mjomba yule, naweza nikasema ni mjomba.
Okay.
Ni mtu unajua Doto Magari kwanza ni mtu ambaye anaongea fact sana. Yeah. Yaani ukija vibaya unaenda naye vibaya, ukija vizuri anakupokea vizuri.
Anakupokea hivyo hivyo. Yeah.
Kwa ni moja ya anko ambaye nilimcheck, anko nimeachia ngoma, leta ofisini, nikaa nimempelekea ofisini pale, hata kama ukiona alikuwa na dance, alikuwa na vibe nalo ngoma na nini na nini, yeah.
Sana.
Kwa ni mtu ambaye ni anko ambaye namu appreciate sana, yeah. Sana.
Sawa, before tujiendelea na exclusive ambayo imetukutanisha na Idea TZ, mimi naomba kidogo nimuulize hiki kitu. Umeshika simu yako, umeamka, yani umetoka kuamka au vipi bana? So umetoka kuamka alafu kwenye text mbili ambazo umekuta zipo kwenye simu, moja inatokea kwa Wema Sepetu, nyingine pia inatokea kwa Irene Uwoya. Ni ipi ambayo itakuwa ya kwanza kuijibu? Yo, ukakas ama
Kwamba
kuna SMS mbili ambazo ni za kukutakia asubuhi njema. Hey, good morning. Moja inatokea kwa Wema Sepetu, lakini pia nyingine inatokea kwa Irene Uwoya. Ya kwanza ni ipi kuijibu?
ya kwanza mimi nitajibu ya Oya, sitaki ugomvi na Ozo, sitaki ugomvi na Ozo.
Kwa nini?
Sitaki ugomvi na Ozo, kwa nitajibu ya Oya.
Okay.
Au inategemea na SMS pia inahusiana na nini kwa wakati huo. Yeah.
Unapenda anachokifanya?
Yeah. Kama unajua mtu kama anafanya kitu kizuri lazima mtu upende. Kwenye kitu kizuri hakuna roho ya kukunja. Yeah. Ila ni moja ya mwanadada ambaye anafanya vizuri na huwa namfuatilia sana kwenye IG yake.
Okay.
Na pia nadhani nimemfollow nadhani.